Happy New Year, ladies and gentlemen, popote pale mlipo, ni matumaini yangu au nina matumaini kwamba mnaendelea vizuri kabisa. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu ametuvukisha, tuna uhai, na kuwa na uhai haimaanishi tuna kosa shida hizi challenges za maisha, haimaanishi tuna afya nzuri, lakini pia tuendelee kumwomba. Tumevuka salama, tunashukuru, lakini atujalie afya njema, afya nzuri. Ukiwa na afya nzuri basi una uwezo sasa wa kupambana. Ukishapambana una uwezo wa kupata matunda. And matunda hayo ndo tunasemaga ndo mafanikio, sio? So 2026 tunaamini itakuwa ni mwaka nzuri, mwaka wa mafanikio, mwaka wa afya njema, mwaka nzuri tu generally. Then everything is gonna be all right. Hapa Double Updates, mimi nakushukuru sana wewe ambaye since day one tunakuwa pamoja. Nakushukuru wewe ambaye tumekuwa tukishirikiana hapa kwenye kusaidiana watoto yatima, watoto walemavu. Tutaendelea hivyo hivyo kila mwezi tukawa tunawasaidia wale watoto bwana, tunakuja pamoja, tunashikana, tunajitolea, tunaingia mtaani pale tunawasaidia, then kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Tuendelee hivyo hivyo. Kama bado hauja subscribe, tafadhali jiunge na familia hii hapa, utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kama bado hauja like video hii, kindly do that, utakuwa umenisupport sana kwa namna moja au nyingine. Wale wa kushare tunapatana mwisho mwa video, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Nao kupitia ulimwengu wa siasa, video yetu ya kwanza leo nilitaka kuzungumzia alichokizungumzia majority leader. Namzungumzia mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. So Kimani Ichung'wah anatuambia kwamba Ruto, no, not even Ruto, Uhuru Kenyatta na machungu fulani eh? And Uhuru anatakiwa kumove on, yani Uhuru anatakiwa kuheal. I think ndo term nzuri naweza nikatumia kwa sababu ndo alitumia pia yeye. Uhuru anatakiwa kuheal. Uhuru ni kama ana machungu na serikali ya Ruto, ora na machungu na William Samoei Ruto. And nikajaribu kuangalia mpaka wanakuja kuvurutana, wamekuwa wakivurutana since hizo enzi za mwaka 2022, before hata mwaka 2022. Mvurutano upo mpaka dakika hizi hapa tunaongea. So hata kuvurutana hii ambao wanavurutana hapa sasa, swala la ODM kununua ODM sijui nini nini, hizi story ambazo akina Junet walikuja nazo kwamba Uhuru sijui ni kama ametoa bilioni 1 anataka kununua kina Sifuna na nini na hivyo hivyo vitu vyote ambavyo wanazungumza. Nani alianza sasa hata uchokozi? Tuanzie hapo. Yeah, nani alianza uchokozi? Of course ni akina Junet hawa, akina watu wa ODM. Umenipata eh? Wao wakawa wanaendeleza. In fact kuna video nimeona Gladys Wanga anaongea alafu Ruto anacheka. Unajua hata Ruto sometimes ananishangaza sana. Yaani Ruto Mr. President waga mimi simuelewi. The reason why nasema simuelewi Mr. President ni si Mr. President juzi hapa amekuwa Ichaweri jamani. Wakapatana wakasalimiana. Same president alikuwa State House juzi. Ama hakuwa State House? Walikuwa State House wakawa wanatembea huko na Uhuru Kenyatta. Sasa nashangaa kuona Ruto anaenjoy kuona kina Gladys Wanga kina Junet wakimshambulia Uhuru Kenyatta. Sometimes simuelewi kabisa Mr. President. I don't understand Mr. President kabisa. So hii story ya Uhuru na sijui kununua ODM ilitokaga wapi? Mbona Ruto tu asiongee na Uhuru basi, kama ni issue ya kuwa solve basi iwe solve faster faster, mambo yaendelee. So ni nani ana machungu? Now this is what's happening. Machungu, okay, before hata ni explain itakuwa vizuri kama utasikiliza anachokizungumza hapa majority leader Kimani Ichung'wah, then sasa ndo nieleze kitu ambacho tayari wewe umeshaiona, umeshaidigest na umeelewa kinachoendelea hapa. Kwa hiyo kwanza kabisa nataka uiangalie video ya Kimani Ichung'wah alafu ndo tuzidi.
I continue every day to pray for our president, fourth president, President Uhuru Kenyatta, to heal, accept that things went the way they went in 2022, support his successor, not because he likes him, but support him because he's a leader today. And he's a leader who God has given that opportunity to lead our country today. That it doesn't augur well President to keep undermining your successor. The same way it doesn't serve anyone well or the interest of a country if a president or a leader becomes vengeful to their predecessors. We have seen in many African states where a president has taken over leadership, started harassing the ones they succeeded, that country fails. In the same breath, when we have a former president, as a nation, it is a blessing. I said the day before yesterday, President Kenyatta is the only surviving former president of our republic. We pray that he rises to a stature of a nationalist and a statesman, a person of reference, a father figure for our nation. Because if President Kenyatta gets into the day-to-day politics of today, those of us who are in the politics of today, we will tell him things that should not be told to a man of his stature. Si ni ukweli? When you are a retired president, if today this nation had a problem, the father figure we should go to is President Kenyatta. If Kimani Ichung'wah today as the leader of majority has a problem with President William Ruto, I should be able to comfortably walk to the father figure of the nation, the former president, and tell him, my brother, my leader, I have this problem with the president. You are a senior leader, a statesman, a father figure. Come and speak to my president. But if we now get mad into the politics of the day, you want to support this side against this side, you want to throw words with ODM people, this and that, it doesn't augur well. And how I wish sisi wote tujue, hata tukiwa wachungaji, kuna mambo utasema ukiwa mchungaji, elders magũcokeria. And I want to trust God that what we saw in the year 2024, 2025, we shall not see it in the year 2026. That we shall not lose any more lives because of retrogressive politics. The politics we saw, people organizing goons to go and burn other people's shops, to burn our own government offices. Nakumbuka Kikuyu 2024, ofisi yetu ya CDF ilichomwa.
Okay, sawa sawa. So akina Kimani Ichung'wah, this is what they want. Uhuru ulishakuwa president, wewe ni retired. Sasa wewe fanya hivi, wewe kuwa kama baba, tulia pale nyumbani, yani usiongee chochote, yani hata kama nini imefanyika, yani makosa yoyote. Sisi binadamu tunakosea ndugu yangu, yani ndo maisha jinsi ilivyo, tunakosea, hakuna mtu ambaye hakosei. Hata kwenye hii serikali wanakosea vitu vingine, na ndo maana tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza. Umenipata eh? Watakosea mwisho siku. Sasa iko hivi, Uhuru anatakiwa kukaa Ichaweri, hafai kuongea chochote kuhusu nchi inavyoendelea au kuhusu vitu viongozi wa taifa hili wanavyofanya. Umenipata eh? Hafai kuongea chochote, whether kuna wizi umefanyika, whether kuna mauaji yametokea, whether kuna nini, hivyo ndo wao wanataka. But again, is it something right? Ni kitu ambacho kinaeleweka? Like, is it supposed to be like that? Like Uhuru wewe nyamaza, whether jamani, inawezekana hiyo kweli? Hata kama yani, hata kama lakini Uhuru Kenyatta, problem ambayo hawa watu wanaona kwa Uhuru Kenyatta ni Uhuru anaongea. Reality ni kwamba there is no problem, there is no problem bana. Anayekupenda kiukweli, anayekupenda atakwambia ukweli. Tuongee ukweli, anayekupenda atakwambia hapa haujafanya vizuri, unataka kufanya hivi na hivi na hivi, ndo mambo yaingiane. And ndo kitu ambacho Uhuru waga anafanya. Sasa by Uhuru kufanya hivi, wanaonaga ni kama haja heal, anatakiwa kuendelea. Sasa mimi kwenye hii video nataka niwaelezee the reason why Uhuru anatakiwa kuendelea kuongea whether aliretire, Whether bado hajaretire, whether sio ako Ichaweri, whether yuko Nairobi ama wapi, anafaa kuongea. Heri hata asisifie, but aongee sehemu ambapo mambo hayaendi vizuri, kwa sababu at the end of the day sisi binadamu, ndugu yangu, kuna kitu ambacho kinaitwa mahusiano. Mimi wewe kama sio rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu, umenielewa? Sio lazima nikusifie, but kwenye situation yetu huyu ni kiongozi. Ukiachana naye kuwa kiongozi, yeye ni mwananchi ambaye anaongozwa na president na watu wake, ambao mwisho siku kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafanya vibaya na vizuri. Sasa wewe chagua unataka kuongelelea gani, mazuri au mabaya. There is no problem kwenye Uhuru, hata mimi hapa kuongelelea yale mabaya ambayo yanafanyika kwenye serikali ya William Samoei Ruto. Kama nadanganya niambie, tuongee tu ukweli hapa, tunasaidiana. Nataka nimwambie Mr. President, wanaokupenda watakwambia ukweli unapokosea. Ukifanya kitu kibaya, heri hata wakwambie kwamba jamani, swala la housing kuna namna haitusaidii kwa sasa hivi, kuna mambo mengine ambayo kama tungeinvest tungepata faida zaidi ya housing. Sawa, tunahitaji Singapore, umesema ndo nchi ikue, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima vifanyike, lakini kama haugusii corruption, ndugu yangu, hatuwezi tukasonga mbele. Hii corruption ndo adui namba moja, pambana nayo. Lakini mpaka sasa hivi mwaka wa 4 hatujawahi kuona hata mtu mmoja amekamatwa amepelekwa ndani kwa sababu ya corruption. Ndugu yetu, inamaanisha hata huko ambako tunataka kuenda nchi ionekane vizuri haiwezi, kwa sababu corruption bado inaendelea. Yani tunamwambia tu kwamba kuna baadhi ya vitu, I mean, kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo havijakaa vizuri, ukiviweka vizuri, hiyo haimaanishi mtu haja move on, sijui bado haja heal sijui na nini. Sawa basi, hata kwenye swala la kumove on au swala la kuheal, Uhuru sio rafiki wa Ruto sasa hivi. Don't expect Ruto Uhuru kumsifia, haiwezekani. Haiwezekani. Mbona yeye Ruto waga anamshambulia Rigathi Gachagua? Mbona yeye akishambulia Rigathi inakuwa ni, lakini Uhuru naye akimwambia ukweli anaanza kusema wewe ni retired president. Hapana. Wewe unachofanyiwa ndio wewe unachofanya hapo sasa. Shida iko wapi? But anyway, mimi hata sipo kwenye ugomvi na sifurahii viongozi wetu wakigombana, au sio bwana? Sio kitu kizuri wakianza kubadilishana maneno ambao sio za heshima, lakini wanapoambiana ukweli kikazi, ukweli kikazi, sio ma feelings nyingi. Sio kwenye feelings. Wanapoambiana ukweli kikazi, mimi naipata ikiwa kitu kizuri, na wacha waendelee, au sio? Kikazi no problem. Kama kuna kitu Uhuru amefanya vibaya, ambiwe tu umefanya vibaya hapa na hapa na hapa. Uhuru, kama umeona Ruto amefanya kitu kibaya, mwambie hapa na hapa na hapa umefanya vibaya. Maisha iendelee, Kenya ikuwe nzuri. Kenya itakuwa nzuri tu kama tutajua wapi tumekosea na tunatakiwa kuisolve vipi. Hivyo ndo tutainuka, tutafika huko sehemu ambapo Mr. President anataka. Nataka ni explain hii kwa wana ODM wote, kwa wana Jubilee wote, kwa wana UDA wote, kwa Mr. President na timu yake wote. Nakumbuka mkivamia huko Northlands, haikuwa kitu kizuri, haikuwa kitu kizuri. Mlivamia ile Northlands na mkaiba vitu, mkafanya nini, ilipangwa na wanasiasa wakafanya hivyo vitu vyote ambavyo mliona vinafanyika. Baadaye Uhuru alikuja, aliwaachia tu, yani hakukuwa na issue, mlifanya uchunguzi itafanywa nini. At the end of the day hakuna kitu ambacho kilitokea, akatulia tu. Jamani, huyu jamaa Uhuru Kenyatta anachokifanya anafaa kuifanya. And I'll tell you the reason why. Number one, leadership. Leadership huwaga haiishi na retirement. Retirement doesn't mean mtu hawezi kuwa kiongozi. Kiongozi sio tu lazima niwe nimechaguliwa, mimi ni mbunge, mimi ni MCA, mimi ni governor, mimi ni president. Hapana, kiongozi ni kiongozi. Na ukishakuwa kiongozi, hata ukishatoka kwenye ofisi, bado una experience, bado una wisdom, unaweza ukasaidia taifa muda wowote ili isiingie kwenye hizi mistakes ambazo mnaziona hapa. Si kama mnanielewa. Kitu cha pili, Hii silence ambayo mna force Uhuru Kenyatta awe nayo huwa ina allow, kuna namna ina encourage indirectly bad decisions kugrow, kukua. Silence ambayo mnalazimisha Uhuru akuwe nayo hii hapa, akienda hivyo silence inamaanisha mtakuwa mnafanya mnavyotaka, na hii hapa automatic ina allow bad decisions, maamuzi ambayo ni mbovu. Lazima mtu akucheck ndugu yangu, na ndio maana kuna HR, kuna manager, lazima aangalie kampuni, yule amefanya nini, yule amefanya nini. Ah, wewe lazima mtu aambiwe, ukifanya vibaya lazima uambiwe. Ndugu yangu, acha nikwambie kitu, wewe ambao una support serikali na wewe una support akina Ruto wanapomwambia Uhuru anafaa kunyamaza. True support means honesty. Sawa, eh? True support means honesty, not praise. Ruto na timu yake wanataka kuone ionekane kwamba sasa mimi ile praise inapoendelea ndo mtu sasa anafanya vizuri, hivyo ambavyo wanafanya wana ODM kwa sasa hivi. Hiyo haitawezekana. Kitu kingine, mtu ambaye tunaye ambaye ana understand namna serikali ilivyo ni Uhuru Kenyatta. I'm not saying that Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye yuko pure 100%, ni mtu msafi. Hapana, sisemi hivyo, but anaelewa moja mbili tatu, na mimi naamini kwenye kushirikiana. Kama kuna kitu ambacho anaona kinaweza kikatufaa kama wananchi, kama taifa, anaweza akatusaidia. Maybe kuna namna alikuwa anafanya vitu zamani akiwa rais, lakini wakati alitoka nje aliendelea kulearn. Unajua, the more tunaendelea kuishi, the more tunaendelea kujifunza mambo mawili matatu. Kwa anaweza akajitokeza akasema, ah, kuna namna, kuna kitu hapa nimekiona, lakini nahisi kama ikienda hivi inaweza ikawa vizuri, kwa sababu miaka 10 kwenye serikali inamaanisha ulijifunza vitu vingine. Sisi kama Wakenya, unajua tunamuona Uhuru kama elder, eh? So we expect moral leadership kutoka kwa elders kama vile Uhuru Kenyatta, kama mzee yeyote tu, umenielewa sijui? But again, mimi waga naimba hapa kila siku kitu kingine. Hii blind support ambayo mnaiona, hii blind support ambayo mnaiona hapa, mara nyingi huwaga ina weaken democracy. Hii blind support tu, mtu ana support tu, hataki kujua whether amekosea ama hajakosea, hivyo ambavyo wanataka Uhuru afanye. Leo Uhuru akianza kuwa support itakuwa sawa, Uhuru akinyamaza itakuwa sawa, lakini Uhuru akianza kuongelea vile vitu ambavyo havifanyiki vizuri, ndo Uhuru anakuwa mbaya. Hao hapo sasa tunasaidiana vipi? Ku correct mistakes ni kama kuprotect watu. Si ni serikali, kuna vitu havijafanya, I mean, kuna vitu haijafanya vizuri hiyo serikali, si ndio? Alafu wameambiwa ni kuprotect watu, kwa sababu hivi vitu vinafanyiwa wananchi, vikifanyika vibaya mtu aongelelee, ni kama kuprotect wananchi. So it's very simple. Uhuru ana protect wananchi, not power, not power. Yani Uhuru kuongea haimaanishi ana fight Ruto, ni kuprotect ordinary Kenyan, which is not wrong. Kuna kitu kinaitwa constructive criticism. Constructive criticism. Mara nyingi constructive criticism huwa ina prevent crisis. Hizi mnaona hizi hapa early warnings, hizi early warnings huwa zina stop vitu vingi, economic, political, social problem before izikuwe kubwa zaidi, inasaidia. Mwisho kabisa, national interest is bigger than personal loyalty. Kiingereza kubwa hiyo ndugu yangu. Loyalty ya Uhuru kwanza nitaka kuwa ya Kenya, sio mambo ya sitting president. Bana, tumeelewana hapo? Sijui tumeelewana vizuri. Sasa mi narudia, nyie watu ambao mnaendelea kushambulia Uhuru Kenyatta, mmemfanyia mambo mengi sana, si kumvuruga chama, si kumuibia mambuzi, sijui kumfanyia nini. Acheni huyo jamaa naye aongee.
Hivyo ambavyo anaongea, there is no problem. Siku ikitokea ametusi rais, tutamwambia hapana, matusi hatutaki. Siku ikitokea ameua mtu, tutamwambia wewe, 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 Uhuru, wewe, wewe, usijaribu kuua mtu yeyote hapa. Akifanya vibaya tutamwambia, akifanya vizuri tutaongea. Same hata Mr. President Ruto leo akifanya kitu kizuri tutasupport, tutasema "Ah, tick hapa umefanya vizuri." But akifanya vibaya hatuwezi tukanyamaza kwa sababu anafanya vibaya. Au na nyie mnatakaje sasa? Au na nyie mnaonaje? So akina Kimani Ichung'wah nyie, kwanza nyie mnatakiwa kuomba msamaha. Mbuzi ziliibwa huko, makondoo ziliibwa. Hamkufanya hata uchunguzi, hamkukamata hata mtu mmoja, hamkufanya nini? Shame on you guys. Hamkufanya vizuri. Hamkufanya nini? Hamkufanya vizuri. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.